Bwana Yesu asifiwe wapendwa, naomba tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa uaminifu wako na upendo wako, kwa sababu Mungu unatupenda, kwa sababu Mungu ulituchagua kabla ya kuumbwa ulimwengu, ukatuleta duniani kwa makusudi yako. Asante Bwana hata kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana tunasogea mbele zako kusikia neno lako. Tunaomba Bwana ukatufungue masikio ya rohoni na ya mwilini, tuweze kusikia kile ambacho Bwana umekusudia katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tutasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 43 mstari wa kwanza. Isaya 43 mstari wa kwanza. Nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema Mungu anakuita kwa jina lako. Mungu anakuita kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakujua mpendwa. Hakuna mwanadamu ambaye amekuja duniani ambaye Mungu hamjui. Anakujua kwa jina lako, na kabla hujaumbwa alijua maisha yako yatakavyokuwa, alijua jinsi utakavyoishi katika ulimwengu huu. Na ndio maana anasema Mungu anakujua kwa jina lako. Hata wazazi wako walikuwa hawakujui, lakini Mungu anakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza linasema Mungu anakujua kwa jina lako. Ukisoma Zaburi 139 mstari wa kwanza hadi wa tatu, nayo inasema, E Bwana, unichunguze na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka. Umenifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa kwa njia zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujua wewe binafsi. Yaani hata jinsi unavyojijua wewe hujijui, lakini Mungu anakujua wewe binafsi. Anamjua mtu, kila mtu kwa sehemu yake. Anamjua mtu kwa jina lake, anajua maisha yake, anajua mahali alipo na anajua hali ambayo anaipitia. Hata kabla hujaomba, hata kabla hujawaza, yeye anajua hali ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Sijajua wewe Mungu amekuita katika lipi. Yamkini unajiuliza maswali mengi, lakini yupo Yesu ambaye anaweza kukupa siri ya maisha yako, kwa sababu neno la Mungu linasema anatujua kwa majina yetu, anakujua kwa jina lako. Una kila sababu ya kumuuliza Mungu kile ambacho Mungu amekuleta duniani kwa makusudi yapi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ndugu yangu ambaye amekuja kwa hasara hapa duniani. Kila mtu amekuja kwa makusudi ya Mungu. Hakuna aliyeletwa na mzazi wake. Kila mtu Mungu amemleta kwa makusudi. Siku ya leo Mungu anazungumza na kila mmoja. Kila mmoja aliyepata nafasi wakati huu kusikia neno hili, hebu jitathmini. Umekuja kwa makusudi yapi katika dunia hii? Umekuja kwa makusudi yapi? Muulize Mungu siku ya leo. Mungu anajua maisha yako. Anajua kile ambacho kipo ndani yako. Mungu kila mtu, kila mwanadamu amemleta duniani kwa makusudi. Itakuwa ni hasara sana kama ndugu yangu Yesu atakaporudi hakuna ulichokifanya katika ulimwengu huu. Hakuna ambacho hukujua nini cha kufanya katika ulimwengu huu. Muulize, leo ni nafasi yako. Wewe ambao umepata kibali kusikia neno hili, ni wakati wako ambao kumuuliza Mungu ya kwamba Bwana, ulijua nitakuja duniani. Wewe ndio uliyeniumba. Nini cha kufanya? Yamkini umegusa kila kitu, huoni majibu.
Ni kwa sababu umetumia akili zako. Muulize Mungu kwa sababu Mungu anakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati huu ambao Mungu amekupa kibali. Jitathimini wewe ambao umepata nafasi ya kusikia neno hili. Ni wakati wako. Mimi sijajua umeitwa kama mtumishi, sijajua umeitwa mfanyabiashara mkubwa, sijajua, lakini Mungu anajua. Yamkini mwingine umeitwa kuwa daktari, hujitambui. Unaishi maisha yako bila mpangilio na unagusagusa kila kitu, hufanikiwi kwa sababu. Ebu rudi leo, rudi kwenye kiti cha enzi, muulize Mungu. Mungu, najua umenileta duniani kwa makusudi. Ni kazi ipi nifanye? Kwa sababu anasema kila mtu anamjua kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili linasema Mungu anakuita kwa kusudi. Kumbuka Mungu anapokuita amekuita kwa makusudi. Kuja hapa duniani hakuna aliyekuja kwa hasara. Kila mtu amekuja kwa makusudi ya Mungu. Mgeukie Mungu, muulize, kusudi gani ambalo Bwana umeniita? Yamkini mahali ulipo huliziki. Yamkini mahali ulipo kila utakachofanya hufanikiwi kwa sababu hujajua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Muulize leo Mungu, kusudi langu Bwana, hujachelewa. Wakati huu ambao umepata kibali kusikia neno hili, ni wakati wako ambao wa kumuuliza Mungu. Ni nafasi yako wewe unayesikia wakati huu, ni wakati ambao wa kunyenyekea mbele za Mungu. Ni wakati ambao wa kumuuliza Mungu jambo ambalo amekusudia juu ya maisha yako. Yamkini Mungu amekuita kuwa mtumishi, labda Mungu amekuita uwe kwenye ofisi fulani. Yamkini Mungu amekuita uwe mfanyabiashara mkubwa, lakini wewe hujitambui. Yamkini unafanya vitu vya ajabu, unafanya biashara hufanikiwi. Labda unafanya vitu ambavyo si vya kwako. Muulize Mungu, kuna jambo jipya ambalo Bwana amekusudia juu yako na Mungu amekuleta kwa makusudi katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujachelewa. Wakati ambao unasikia ni wakati wako ambao unaweza ukatengeneza, ukaanza maisha kwa upya, ukamrudia Kristo, ukamuuliza. Yeye ndio mwenyeji wako katika ulimwengu huu. Yeye ni mwenyeji wako hata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa hasara sana tutakapofika mbinguni, kila mtu atakapoambiwa ya kwamba ungekuwa duniani ilitakiwa uishi maisha haya. Itakuwa ni ajabu sana, itakuwa ni hasara sana. Kuna wengine wana maisha wanayoishi sio ambayo Mungu amekusudia. Kuna wengine biashara wanazofanya sio Mungu ambazo amekusudia. Kuna wengine wana mateso sio Mungu amekusudia. Kuna wengine wanatembelea magari ya watu wengine ni kwa sababu tu hawajajua kusudi ambalo Mungu amewaitia. Ni neema wewe ambaye umepata kibali kusikia hii neno. Hili neno ni la kwako. Anza kutengeneza siku ya leo. Anza kumuuliza Mungu siku ya leo. Mungu atakuonyesha kusudi ambalo amekuitia katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo ndio la mwisho, jibu wito wa Mungu kwa utii. Kumbuka, Mungu anapokuonyesha wito wako katika maisha yako, mtii. Mtii Mungu, atakuonyesha mambo makubwa ambayo hukutegemea kwa sababu utaonyesha utii. Utii ni bora, kwa sababu ukionyesha utii mbele za Mungu, atakuonyesha njia zilizo sahihi katika wito ambao Mungu amekuitia. Ukisoma Isaya 6 mstari wa 8, nayo inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo mliposema, mimi hapa, tumeamini mimi. Kumbuka, Mungu anapokuita, sema mimi hapa nipo tayari. Mungu anapokuita kwa jina lako, mwambie Mungu, nipo mahali hapa, nipo tayari chochote utakachosema, kwa sababu maisha ya mwanadamu yapo kwenye vitanga, yapo mikononi mwa Mungu. Itika mbele za Mungu. Mungu atakuonyesha maisha yaliyo sahihi, Yamkini hayo maisha umeishi kwa mateso kwa miaka mingi, hukupata majibu. Yamkini umefika wakati umekata tamaa kabisa juu ya maisha ambayo unayaishi, lakini leo ni nafasi yako, ni wakati wako ambao Mungu anakuhitaji umrudie kwa upya, umuulize kile ambacho amekusudia juu ya maisha yako. Muulize Mungu, wito wangu ni nini? Mtii Mungu kile atakachokuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuita kwa jina lako kwa sababu anakujua, kwa sababu anakupenda. Kumbuka Mungu anakujua jinsi ulivyo, hata wewe mwenyewe hujijui, hata wazazi wako hawakujui, hata ndugu zako hawakujui jinsi ulivyo, hata mme wako, mke wako, watoto wako, jirani zako hawakujui, lakini Mungu Baba wa mbinguni anakujua na pia anakupenda na anakusudi maalum juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope kuitikia wito wake, maana yeye atakuwa pamoja na wewe wakati wowote utakaponyenyekea, utakapotii. Amen, amen. Mungu awabariki. Ninaomba tumshukuru Mungu. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umetukumbusha kwa habari ya kwamba Mungu unatuita kwa majina yetu, kwa sababu kila mmoja wetu unamjua. Hata kabla ya kuumbwa kwake, Mungu ulijua hata maisha atakayokuja kuishi duniani. Ninakushukuru Mungu kwa sababu mimi umenitumia kama chombo. Asante hata kwa ajili ya huyu msikilizaji ambaye umempa kibali wakati huu wa kusikia neno lako. Tunakutukuza, tunakushangilia mwana wa Mungu uliye hai, wewe unayetupenda, unayetujali, wewe Mungu unayetujua zaidi na tunavyojijua sisi. Asante kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen. Tutakutana wakati mwingine. Baba wa mbinguni awabariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen.